Wetu wa mkoa Mheshimiwa Beno Malisa. Naomba na mimi nitumie nafasi hii kuungana na waombolezaji wenzangu kumpa pole Dr. Mabula na familia yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenituma nikuambie serikali ya mkoa wa Mbeya imesikitishwa sana na kitendo hiki cha kinyama, na wewe unafahamu umeendelea kuipa serikali ushirikiano toka mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa wote, tupo wote na tutaendelea kuwa pamoja. Polisi wako kazini, wanafanya operation usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawa wote waliohusika kufanya hiki kitendo cha kinyama dhidi ya binti yetu wanakamatwa na sheria inachukua mkondo wake. Ndugu zangu waombolezaji, waliofanya kitendo hiki ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunaishi nao. Sisi kama jamii ya Wanambeya, kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kukemea, lakini pia kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watu hawa tunawapata haraka iwezekanavyo na wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mwisho, Dr. Mabula, familia pamoja na waombolezaji wote, tumewasikia ndugu zetu wengi ambao wamepita hapa mbele kutoa salamu za rambirambi. Kila mmoja amemzungumzia binti yetu kwa namna anavyomfahamu, na kwa 100% wamemzungumzia juu ya mambo mazuri aliyoyafanya, kubwa zaidi namna alivyoshirikiana na wenzake kuanzia akiwa shule ya msingi, advance, lakini chuo kikuu. Rai yangu kwenu, kila mmoja ni msafiri. Ambacho hatukifahamu ni muda, siku wala saa. Tujifunze mambo mema aliyoyafanya binti yetu huyu kwa kipindi chote cha uhai wake, kwa sababu na sisi ni wasafiri, ili wakati utakapofika, na Biblia inasema roho yako itakuwa kwenye hazina yako. Tafsiri yake ni nini? Hazina yako ni matendo yako mema ambayo umeyatenda kwa wenzako katika kipindi cha uhai wako hapa duniani. Naomba pia niwasilishe salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo hili si la Wanambeya tu, ni jambo la kitaifa, kwa sababu ni jambo la aibu ambalo halijawahi kutokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Amenituma kwenu wananchi wa Mbeya, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuungana na serikali, tuendelee kuungana na kamati ya usalama ya mkoa ili mkoa wetu wa Mbeya uendelee kuwa tulivu, lakini vitendo kama hivi visijitokeze tena katika mkoa wetu wa Mbeya.